Ni makamanda wanaozunguka vijijini, miji mbalimbali kwa ajili ya kuhubiri Injili ya mtumishi wa Mungu Apostle PK. Nataka wasikilize wenyewe maisha hapa kijijini, wanasemaje, wanaonaje maisha haya kijijini.
Bwana Yesu asifiwe, ndugu mtazamaji. Kwa majina ninaitwa Frank Dickson, ni kamanda ambaye ninatumika chini ya huduma ya House of Prayer Center ambayo inaongozwa na mchungaji mkuu, baba kiongozi mtumishi Apostle PK. Tuko tunazunguka na baba yetu kufanya injili katika vijiji vya ndani ndani ambako bado injili haijafika. Na hapa tulipo ni tupo katika kijiji cha Aloda ambako tumetumika kwa muda wa takribani sasa wiki imeisha. Tumekuwa tukimuinua Jehova. Katika kijiji hiki ambacho tumefika ni kijiji ambacho kiko nyuma sana katika swala la maendeleo. Kwa nini niseme kiko nyuma? Kiko nyuma kwa sababu huduma za msingi kabisa za kibinadamu zimekosekana, ikiwemo huduma ya maji, huduma ya afya, ikiwemo shule. Hakuna shule. Ili uweze kuamini kwamba hakuna shule, hata watu wa mahali hapa hawafahamu lugha ya Kiswahili. Tunapofanya kuhubiri, mtumishi wa Mungu anapohubiri madhabahuni, inabidi kunakuwa na mtu anayetafsiri kwa lugha ya hapa hapa. Hii inamaanisha kwamba swala zima la elimu ni changamoto katika mji huu wa Aloda, lakini pia huduma hata za kiusafiri na mawasiliano. Tukisema mawasiliano, maana yake miundombinu kwa barabara kuunganisha kijiji kimoja kwenda kijiji kingine, lakini pia kwa mawasiliano kwa njia ya mtandao. Katika kijiji hiki kunakuwa hizo huduma hazipo, kwa ni tatizo, ni changamoto katika kijiji hiki. Karne ya sasa imekuwa ni jambo la kushangaza kidogo kufika katika maeneo kama haya, lakini hii pia tunaweza kuizungumzia katika Injili hii. Ni inamaanisha shetani amefunga watu wa maeneo ya huku, na hata swala zima la maendeleo linakuwa ni changamoto. Lakini kinachonipa faraja baada ya mtumishi wa Mungu kufika mahali hapa, nimeona watu wakifunguliwa na kuanza kugundua swala linaitwa maendeleo. Kwa kushiriki wameweza kutoa pesa kwa ajili ya kumchangia mchungaji wao aweze kupata gari. Hii inaonyesha kweli Mungu ameinuliwa na watu wame amini katika kuvunja madhabahu za mji wao hapa. Hii inaonyesha ni jinsi gani mtumishi wa Mungu ana nguvu ya kimungu na ameweza kusaidia watu wa kijiji hiki.
Bwana Yesu asifiwe na wasalimu kwa jina la Yesu. Ninayo furaha kubwa sana kwa wakati huu, ninajisikia amani ninapokuwa eneo hili la Aloda. Ni eneo ambalo ni mbali sana, ambalo huwezi ukatarajia kwa mhubiri wa kutoka Dar es Salaam ambaye anahubiri makanisa na makanisa, ambaye amekuwa akijitangaza mikoa na mikoa kuja kufika eneo kama hili. Ya takribani kutoka Arusha hadi kufika eneo hili si chini ya kilomita 1200. 1200 ni kilomita ndefu sana. Sasa tunaona mazingira ya huku yanatisha kiasi kwamba kwa mtu ambaye hana Mungu ndani yake, hana Roho Mtakatifu, hawezi kufika na kutoa huduma hii. Tunamshukuru baba yetu wa kiroho Apostle PK ambaye tumekuwa chini yake. Ametufundisha mambo mengi, ametufundisha ujasiri juu ya huduma. Hatukuchagua huduma za mjini wala za vijijini. Tumeona ukuu wa Mungu kupitia yeye. Hivyo amekuwa akitoa huduma kadri ya mapenzi ya moyo wake na kadri Mungu anavyoweza kumtumia. Eneo hili la Aloda ni eneo moja ambalo ni kubwa sana, lakini lina watu ambao wanakaa katika visehemu mbalimbali. Wamejikusanya katika kanisa moja ambalo ndio lililoandaa mkutano. Tumemuona Mungu kwa viwango vya pekee. Tumeona wale watu wakihudhuria, lakini cha kushangaza ni kwamba watu hawa wa kabila la Iraki wameonekana kwamba hawajui hata Kiswahili, hawajui kabisa. Inabidi mtumishi wa Mungu Apostle PK ili aweze kuhubiri lazima awepo mtafsiri, na yule mtafsiri anapotafsiri inachukua muda mrefu kuelewa. Lakini Mungu tunamshukuru kwa sababu watu wamepokea, watu wamebarikiwa, watu wamefunguliwa na wameikubali huduma hii. Wametamani aendelee kuishi maeneo haya kwa sababu wameona ni mlango na mpenyo katika maisha yao. Kwa sababu tunaona kitu cha ajabu ni kwamba Hata gari yake ilipofika mahali hapa, watu walitoka kuishangilia, watu waliona ni kitu cha ajabu, wakasema itakuwaje mtu kama huyu aje mahali hapa, mtu kutoka Dar es Salaam. Tuliona kwamba mambo yanayotendeka ni mambo makubwa sana, lakini ndugu mtazamaji, tunahitaji upendo. Watu wa vijijini wanahitaji upendo wa hali ya juu, kwa sababu mazingira yao yamekuwa ni magumu.
Amen. Amen.
Ukiangalia huduma zao, ukiangalia mahitaji yao, maendeleo hamna.
Yeah.
Bila msaada wa Roho Mtakatifu hawa wataweza kusonga mbele. Bila msaada wa ubiri hawa wataweza kufika mahali popote pale, bali uwezo wa Roho Mtakatifu utakapotangazwa ndani ya vijiji hivi, uweza kwa kweli Mungu ataonekana na mazingira yatakuwa ni mazuri, kwa sababu hawa watu wameonyesha upendo wa hali ya juu, pamoja na kwamba hawaelewi lugha ya Kiswahili. Wameonekana wana mwitikio mzuri sana, wameonekana wanampenda Yesu, maadamu tu injili itafikishwa katika misingi iliyo sahihi. Baba, tunamshukuru baba yetu wa kiroho ambaye amefanyika mfano mkubwa sana. Hakuchagua mazingira, amelala katika hali ngumu, ameoga katika bafu za manyasi. Huwezi amini kwa hali ya kawaida, ukimwona mjini na ukimwona huku kijijini unaweza ukasema yule mtu hapana, hakwenda mahali fulani. Lakini ni kweli kabisa tunajidhihirisha sisi wenyewe kama makamanda wa Yesu ambao tumeingia na kutia timu mahali hapa. Tumeona uweza wa Mungu ukitawala ndani ya eneo la Aloda katika jina la Yesu.
Okay, mimi niseme tu maisha ya huku kijijini nimeona yako ya tofauti, lakini katika utofauti jinsi nilivyoangalia wote ni binadamu, lakini utofauti ni kwa sababu tu ni kijijini. Lakini katika kijijini kuna mambo mengi sana ambayo yapo ya tofauti kutoka mjini na kuja huku. Kitu ambacho mimi nimeona kipo tofauti kidogo, swala la mambo ya kuoga au mambo ya kula chakula, maana kuna vyakula vingine inatakiwa tu iwe ni ngumu, lakini inabidi tuchukulie hali halisi. Lakini namshukuru baba yangu wa kiroho, amekuwa ni mtu wa tofauti, yani katika matendo ambayo mimi nimejifunza kwake, amefanya ile kazi ni kama Yesu mwenyewe jinsi alivyofanya kazi, namna alivyotangaza ukuu wa Mungu. Baba yangu wa kiroho, kitu ambacho nimeona kikubwa alichokifanya, amechukuliana na watu wa kijijini ni kama yeye mwenyewe tu, hajajichukulia yeye kwa sababu huko alikotoka mjini ameona kwamba hii ni kwamba kwa sababu mimi natoka mjini ngoja niwe hivi. Hapana, ameenda sawasawa na jinsi watu wa vijijini jinsi wanavyoishi. Tumekula chakula, tumeoga maji haya hayo, wanaoga wao wa vijijini na sisi tumeoga hayo hayo, na yeye mwenyewe ameoga hayo hayo. Hakuna cha kusema kwamba maji ametoka mjini amenunua ndo aweze kuwekewa maji ya kuoga. Hapana, wote tumetumia maji hayo, chakula tumekula hicho hicho. Kwa hiyo sijaona utofauti wowote. Na jambo lingine, Mungu amemtumia viwango vya juu sana. Watu wamekombolewa, watu wametembea, kuna wengine walikuwa vilema, wengine walikuwa wasikii, lakini Mungu kamtumia katika viwango vya juu sana. Kwa hiyo mimi nasema kwamba Mungu yuko mahali popote pale, na kama mtumishi wa Mungu jinsi alivyomtumia, mimi nimeona ni jambo kubwa sana. Watu wametupa magongo yao. Kuna mwingine, kuna mama mmoja alikuwa hawezi kutembea ndani ya miaka 2, lakini baada ya kuombewa kwa dakika 10 akasema hata fimbo tu mimi hiyo fimbo sihitaji tena. Lakini kwa kweli Mungu kaonekana. Hata wewe mwenyewe pia unayoniangalia, jua ya kwamba Mungu yuko hapo mahali. Wewe ambao unasema mimi siwezi, usikate tamaa. Amen.